Mtandao wa Twitter unaomilikiwa na bilionea Elon Musk Alhamisi hii umeanza kuondoa tiki za blue za verification kwa watumiaji ambao bado hawajajiunga na huduma yake ya subscription, ambapo kwa sasa mastaa wengi duniani tiki hizo zimeondolewa. Kwa hapa Tanzania, mastaa wengi wakiwemo Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Idris Sultan, AY, Mwana FA, Lady Jaydee na wengine kibao, tiki hizo zimeondolewa tayari. Kwa Nigeria, mastaa kama Burna Boy, Wizkid na Davido nao pia zimeondolewa. Kwa mastaa wa Marekani na kwingineko duniani, Beyonce, Nicki Minaj, Drake, Kim Kardashian, Bill Gates, Papa Francis, Donald Trump hadi ya mwanzilishi wa Twitter Jack Dorsey nazo zimeondolewa. Kwa Tanzania ni Rayvanny, Marioo, Gerson Msigwa ndo miongoni mwa watu wachache sana maarufu ambao bado tiki zao zipo, kwa maana hiyo wamelipa hiyo ambayo gharama ya kuweza kubakiza hiyo blue tick. Rais Samia Suluhu Hassan yake imebadilishwa na kuwa ya kijivu kuashiria kuwa ni kiongozi wa serikali. Kwa sasa viongozi au taasisi za serikali zitakuwa zinawakilishwa na tiki ya kijivu. Kuna hofu kubwa kuwa utaratibu huo unatishia kuzuka kwa akaunti nyingi feki zitakazoigiza uhusika wa mastaa wengi, kwa sababu sasa hivi star mkubwa kabisa hana blue tick, lakini labda tu ile idadi ya followers ukiona utajua huyu ni mwenyewe, lakini kama itaendelea kwa muda mrefu hizi impersonations zitakuwepo kubwa sana, kwa sababu mtu ataweza kulipia jina la mtu then akapata blue tick, kitu kama hicho. Kwa sasa ili watumiaji wa Twitter wapate tiki ya blue wanapaswa kulipia $8 kwa mwezi, ambazo ni takriban shilingi 19,000. Utaratibu unaompa nafasi mtu yoyote sasa kuipata hata kama sio maarufu. Wiki iliyopita Musk alidai kuwa Aprili 20, ambayo ni Alhamisi hii, watu ambao hawajalipia wataondolewa tiki zao kama watakuwa hawajalipia. Sasa kwa nini mastaa wengi hawajalipia? Wengi wanasema kwamba haina haja, mimi ni star, nafahamika, kununua tiki ni kama nataka kutafuta validation fulani, kuprove kitu ambacho mimi sikihitaji. Kama ni talent ninayo, ni maarufu, pesa ninayo, kwa nini nianze kuhangaika kutafuta blue tick kujionyesha kwamba mimi ni fulani? Kwa hiyo wengi sana sio kwamba hela hawana, hawataki, kwa sababu wanaiona kwamba hai make sense, kwamba blue tick sasa hivi haina maana tena, kwa maana ya kwamba ni pesa yako tu, kwa sababu sasa hivi Elon Musk kuanzisha utaratibu it's all about money, pesa iingie, kwa sababu Twitter ilikuwa zaidi ya matangazo, ilikuwa haina namna nyingine ya kuingiza pesa. Kwa hiyo kwa sasa watumiaji hawa kulipia hizi blue check marks, maana yake ni kwamba wanaingiza hela nyingi na watu wanalipia. Mtu yoyote kwa sasa akitaka blue tick yake anaipata vizuri kabisa. Lakini mastaa wengi nimeona Larry Madowo, mtangazaji wa CNN Mkenya, amesema halipii blue tick ya Twitter. Amesema atabaki hivyo hivyo kwa sababu alikuwa aishakuwa verified zamani, so hataki tena kutafuta hicho kitu. Kwa hiyo ukiona mtu kama Kim Kardashian, Nicki Minaj, Beyonce, hawa ni watu ambao huenda wakakataa kabisa, wakasema no, I don't need this, ibaki hivyo hivyo kwa sababu I don't care. Kwa hiyo hiyo imekuwa hivyo, lakini ina maana kwa maana kwamba sasa hivi kama hujaikariri vizuri account ya mtu inakuchanganya kidogo. Ilikuwa rahisi zaidi kwa zamani, ukienda ukiangalia Diamond Platnumz unaona blue tick pale, kama ilivyo Instagram inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa Instagram imekuwa ni tofauti kidogo, wao wameleta huo utaratibu wa watu kulipia, lakini wale mastaa ambao tayari walikuwa verified zamani, Facebook haijataka kuwalipisha, kwa hiyo wameachwa hivyo hivyo. Wale wapya ndio ambao wanaweza kuanza kulipia sasa hivi. Mtu yoyote tu, hata kama una followers 200, as long as una kitambulisho na ni uka verify kwamba wewe ni mtu halisi uko sehemu fulani, unapewa verification yako. Kwa Marekani ndio wameanza na nchi zingine. Kwa Tanzania naona kama bado hiyo system ya kulipia sijaiona, sababu nimeshaona watu wengi sana ambao walikuwa washalipia. Kwa hiyo sasa hivi kwa Twitter hivyo ndivyo ilivyo, na hii ni habari kubwa. CNN wameandika habari hii wakiweka heading na wasema Elon Musk's Twitter begins purge of blue check marks. Kwa hiyo ni habari kubwa sana hii, kwa maana ya utaratibu wa Elon Musk mwenyewe alisema wiki iliyopita kwamba tarehe 20 anaanza kupitisha mapanga wale wote ambao hawajalipia pesa ya blue check marks. Kwa hiyo sio pesa kwa mastaa, ni kwamba tu ile wanahisi kwamba kama naununua ustar kutafuta verification. You know me, you know me, I'm a star. Kwa nini nianze kuhangaika na vitu kama hivi? Kwa wengi naamini wanaweza kabaki hivyo hivyo na hata hawatojali. Na kibaya zaidi kwa Elon Musk, na yeye ni mtu ambaye hajali, so ego kwa kila mmoja inabaki hivyo hivyo, he doesn't care. Na mastaa wengi vile vile wanasema hawajali, so ni 100 kwa 100. Niambie mtazamo wako ni upi, tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.